Bwana, tuzo za nchini Marekani zinazojulikana kama AEUSA sasa imetoa orodha ya wanamuziki wanaowania tuzo ya msanii bora wa mwaka katika tuzo za EUSA ambazo ni tuzo za Africa Entertainment Awards za nchini Marekani zinazojulikana kama AEUSA. Sasa wanamuziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wamekuwa nominated kwenye tuzo za Africa Entertainment Awards USA AEUSA katika kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka wakichuana na Burna Boy, Wizkid, Black Sherif, Kizz Daniel, Fally Ipupa, Davido, Rema na Olamide. Sasa je, unadhani nani ataibuka mshindi kwenye tuzo hii? Je, tuzo zitakuja Tanzania? Ndio maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Sasa mimi nakuletea nominated ya wasanii ambao wapo katika tuzo hizo na katika kategori hiyo ambayo nimekutajia hapo, ambapo Diamond pamoja na Harmonize wote kwa pamoja wako katika hiyo tuzo ya msanii bora wa mwaka. Sasa Best Male Artist, msanii bora wa mwaka, kuna Diamond kama nilivyokuambia, kuna Davido kutoka Nigeria, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Harmonize kutoka Tanzania, Burna Boy kutoka Nigeria, Wizkid kutoka Nigeria, Olamide kutoka Nigeria, Rema kutoka Nigeria, Kizz Daniel kutoka Nigeria, Black Sherif kutoka Nigeria, Fally Ipupa kutokea Congo. Na of course miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania ambaye alishawahi kuchukua tuzo hizi mara kadhaa wa kadhaa ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo pengine kama Diamond atachukua basi itakuwa ni kawaida kwake kuweza kunyakua tuzo kama hii hapa, lakini pia Harmonize the same pia alishawahi kuchukua. Sasa na hii imejirudia tena kwake. Tunafahamu kwamba kama unakumbuka kwamba aliweza kuchukua tuzo tatu kwa mpigo kupitia wimbo wa Single Again, lakini pia hatimaye tumeona this time around tunaona pia ameweza kuhusishwa kuingia nominated katika tuzo za Africa Entertainment Awards EUSA, ambapo yeye pamoja na bra zake Diamond ameweza kuingia combination. Amini kwamba mchuano upo kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Diamond na kina Davido na wasanii wengine kutoka Nigeria, we don't need it. Tunataka tuone kwamba kati ya Harmonize na Diamond nani ambaye atakwenda kunyakua hiyo tuzo, ndo kitu ambacho watu wengi wanakisubiri kwa hamu. Lakini pia mimi ningependa kuweza kupata comment yako wewe, shabiki kindakindaki wa Top River, lakini pia shabiki kindakindaki wa Top Mastori, unaambia kwamba katika hii tuzo ambayo Diamond pamoja na Harmonize wako pamoja, unadhani kwamba nani anastahili kuweza kuchukua tuzo hii hapo? Shusha comment yako katika sehemu ya comment. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani ya hapa Tanzania, wakili mwenye dhamana ya kukuletea update ambazo wewe unapaswa kupata. Mwambie rafiki yako ama mwambie mwanao na mwanao amwambie mwanao. Signing out, bye bye.